Shukran sana Chris Sambu kwa taarifa hiyo. Katika taarifa nyingine ni kuwa ni siku moja tu imepita baada ya mwanafunzi wa miaka 7 kuuawa kinyama katika eneo bunge la Matungu. Mauaji haya yanaendelea hata baada ya maafisa kukabiliana na ghasia wa kitengo cha GSU kutumwa katika eneo hilo. Kufikia sasa zaidi ya watu 20 wameuawa huku wengine 50 wakiuguza majeraha. Mbunge wa Kimilili Didimus Barasa amejitokeza na kukashifu mauaji hayo ya kinyama huku akitaka serikali kuu kuingilia kati.
Mimi naambia serikali na watu ya Matungu, kama serikali imeshindwa kuangamiza 42 brothers, nyinyi raia wa Matungu, nyinyi wenyewe muamue, mtafute wale wakora, na mkiwapata hakuna haja ya kwenda kukula pesa ya Kenya kwa jela ya kula maharagwe huko. Waoneshe shortcut ya kwenda mbinguni, wao waondoke hii dunia, hawafai kuishi miongoni mwetu kama wale wakora ambao wanatembea wakiangamiza na kuua watu huko Matungu.